Mwaka 2021, mimi ni Kisa Daniel nikutangazia moja kwa moja kutoka katika maonesho ya 45, maonesho ya kibiashara maarufu sana kwa jina la maonesho ya Sabasaba. Hatupoi Global TV Online, tunaendelea kukusogezea fursa mbalimbali za kibiashara sambamba na huduma ambayo unaihitaji wewe katika maisha yako ya kila siku. Global TV tumefika katika banda la Halisi Products. Hawa ni wakongwe zaidi. Kama umeshawahi kukutana na Halisi halisi nyingine, leo na kukutanisha na Halisi Original. Wanatengeneza vitu mbalimbali, vitu ambavyo vitakusaidia kwenye mahitaji yako ya kila siku, chakula, lakini pia kupata kinga au lishe kwenye mlo wako kamili. Nazungumza na mtaalamu ambaye nimemkuta hapa, yeye atajitambulisha majina yake kwa usahihi zaidi na wadhifa wake, alafu atatuambia leo anataka kuzungumza nini na Watanzania au anataka kuwapa bidhaa gani hasa siku hii ya leo. Habari.
Salama ndugu mtangazaji.
Kwa faida ya watazamaji wetu, wanatamani kufahamu majina yako na cheo chako.
Kwa majina naitwa Agatha Liza, ni meneja mahusiano Halisi Product. Zamani tulikuwa tunatambulika kwa jina la Afri Youth.
Okay.
Sisi ni wajasiriamali ambao tumekuwa sokoni kwa muda mrefu sana. Tumeanza ujasiriamali toka mwaka 1983.
Oh.
Ninapozungumzia bidhaa ya Halisi, ninazungumzia bidhaa ya Afri Youth, maana iliwakuza wengi wakiwa watoto wakijua kwamba ni Afri Youth. Sasa tulikuja kubadilisha kutokana na mambo ya compliance, mambo ya certifications, tukahamia kwenye jina Halisi. Lakini sisi ni wale wale Afri Youth. Tunajulikana kwa jina la Afri Youth na alama zetu kwenye bidhaa zetu kama zinavyojulikana za Afri Youth toka mwaka 1983. Tumekuja kwenye maonyesho ya Sabasaba, tumetamani kukutana na wateja wetu na tumekutana nao wengi kweli kweli. Na la kushangaza na la kufurahisha zaidi, tumekutana na watu ambao walipewa uji wetu wakiwa watoto wadogo, wamezaliwa, wanasoma na mpaka sasa hivi wanamiliki biashara zao. Na cha ajabu wameshuhudia kwamba uji wameunywa na mpaka leo wanawalisha watoto wao. Kwa hiyo sisi tumebobea sokoni tukilinda ubora wa bidhaa yetu, lakini pia tukilinda afya ya mlaji. Karibu sana.
Agatha, kuna uji ambao mtu anapika, naambiwa mna uji halisi kutoka Halisi, ni wa instant ambao mtu hatakiwi tena kupika pika, dunia ikiwa inakimbia sana, hakuna muda wa kupika. Tunatamani kufahamu zaidi kuhusu uji, umetengenezwaje, inakuwaje uji haupikwi?
Swali zuri sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyokuambia, sisi tumebobea sokoni toka mwaka 1983 tunatengeneza lishe, na kwamba kwa sababu tumekuwa kwenye mradi huu kwa muda mrefu, tunajua mahitaji ya wateja wetu. Mojawapo ni kwamba wanalalamika asubuhi unakuwa na muda mchache wa kuandaa breakfast. Kwa hiyo sisi tukaona tuwatatulie tatizo hili, tumewatengenezea instant porridge. Nikisema instant porridge inamaanisha uji ambao haukuhitaji wewe mama wala mtu yeyote kusimama jikoni kuuandaa. Unabandika maziwa yako, unayaweka kwenye thermos, whether utayabeba kwenda ofisini au utawacha mezani kwa ajili ya watoto kutumia, lakini unga wetu huu unahitaji tu maji ya moto au maziwa ya moto. Unauchota, unakoroga kwenye kibakuli, unakunywa. Hiyo ndo maana ya instant, yani uji tayari.
Uoga mnazungumza sana kuhusu umahiri wenu kwenye uchanganyaji wa virutubisho. Tunatamani kufahamu kwenye uji huu mmezingatia nini na nini, kipo nini na nini, ili mlaji awe na uhakika anakuta nini na nini kwenye uji huu mzuri kabisa kutoka Halisi.
Yaani hapo unazungumzia kwanza swala la ladha. Ladha ya uji wetu haubadiliki kwa sababu tumesimama kwenye viwango. Tunasimamia kuhakikisha kwamba kinachohitajika kuwekwa kiasi kile, tuna formula zetu. Kwa mfano uji huu una mchele, una soya, una mahindi. Lakini siku zote utakapoukuta popote pale, mwaka wowote pale, tayari formula yetu tulishaitengeneza na tunafundisha hata vijana ambao wanafanya kazi kwenye kiwanda chetu. Kwa hiyo jinsi gani ya kuweza kumaintain quality na ladha miaka yote, nenda rudi. Ndio maana tunakwambia tuko sokoni toka mwaka 1983 na hatujatoka. Na bado tumeendelea kuisaidia jamii katika mambo mbalimbali, especially mambo ya wakulima na mambo mengine ya kibiashara. Lakini tukirudi kwenye swala hili ni kwamba usije ukasita kutumia unga wetu huu kwa sababu ya viwango. Viwango tunavyovitumia ni viwango ambavyo vimepimwa na tunafuata viwango vya serikali, viwango vinavyotolewa na TBS. Kwa maana hiyo, kama ni mchele, kiwango gani ichanganywe na soya na mahindi ili uweze kupata ladha na virutubisho vinavyohitajika katika mwili wa mwanadamu. Siwezi kutaja numbers kwa sababu sasa ile ni formula ya kampuni.
Najua tunazungumzia kauli mbiu ya maonyesho haya ya 45, mwishoni inasisitiza kuhusu maendeleo ya biashara. Natamani kujua Halisi Product mna linki vipi kwenye kauli mbiu hii, hasa pale mwishoni kwenye maendeleo ya biashara?
Maendeleo ya biashara kwanza yanaweza yakawepo pale unapokuwa unasimamia swala la quality. Yaani nilivyokueleza kwamba tuko sokoni kuanzia mwaka 1983, kauli mbiu hii imetukuta.
Okay.
Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa halisi kwamba sisi ili biashara iweze kuwa endelevu, kwanza transparency, pili uaminifu, kwamba tukikwambia tumeweka mchele tumeweka kweli, na mchele ni quality msafi. Tukikwambia tumeweka soya tumeweka kweli, na tukikwambia tumeweka mahindi tumeweka kweli. Kwa hiyo biashara lazima iendelee kuwepo sokoni, kwa sababu tunachokitangaza ndicho tunachokifanya na ndicho tunachokihakikisha kwa wateja wetu kwamba tunajua wateja wetu wanahitaji nini na ndicho tunachokifanya.
Dagata, mimi natamani kunywa uji, lakini pia natamani kuwa mfanyabiashara. Natamani kupata huu uji niuze Iringa. Nawezaje kufanya hiki kitu au haiwezekani?
Inawezekana sana, na asante sana kwa swali hilo, kwa sababu tunatafuta mawakala Tanzania nzima na nje ya Tanzania, kwa sababu tunapata pia sifa nzuri ya product yetu. Kwa hiyo sisi tunakaribisha mawakala popote pale walipo. Niwaombe tu watupigie kwenye simu ya kampuni yetu na pia Instagram wanaweza kupata mawasiliano yetu. Niwatajie tu namba ya mawasiliano, nitataja namba mbili: 0754 300 748, 0754 300 748.
Ndio.
Lakini pia ukiona kama haijapokelewa unaweza ukapiga 0767 264 704, 0767 264 704. Wanaweza wakaingia pia Instagram wakaona mambo yana happen kule live. Wanaweza wakaendelea kupata details zetu jinsi gani Halisi Afri Youth inavyoendelea kutingiza soko na jinsi gani tutaendelea kuwatembelea wateja wetu ambao tunajua uji huu umewakuza, wataendelea kupata testimony kule kwenye Instagram. Kwa hiyo waingie tu Instagram, inaitwa Halisi Product.
Aha.
Watatupata na wataendelea kuona ni namna gani tunaendelea kuwahudumia au tunaweza kuwahudumia.
Mamia kama sio maelfu ya watu bado wanaendelea kuingia kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Tunatamani kufahamu nyie mnapatikanaje, nikiwa nataka kuja sasa kupata hizi bidhaa nzuri kabisa kutoka Halisi Products. Kwenye maonyesho ya Sabasaba mpo wapi?
Kwanza niwasisitize sana na niwakaribishe sana Watanzania wenzangu. Tumekuja kitofauti. Hebu jaribu kutembelea banda la Mama Mkapa opposite na banda la Wizara ya Madini au pembeni ya Benki Kuu.
Madini.
Ukiingia tu kwenye jengo lile chumba namba 1 utatukuta sisi, tukuonyeshe ni namna gani Tanzania ya viwanda imeendelea kuhamasisha wanawake kwenye swala hili la biashara endelevu. Kwa hiyo tupo, tumewaletea unga wa Halisi, uji tayari. Waje waonje, tuna uji hapa tumepika, wataonja, wataelewa tunachowaambia, tutawaelekeza na pia wataendelea kufahamu ni namna gani wale ambao wanataka kusupply hata hapa Dar es Salaam au mikoa ya karibu na Dar es Salaam, na kama nilivyosema awali nchi nzima tunawakaribisha. Tumeweka taratibu, tumepanga bei rafiki kwa kila mmoja kuweza kunufaika na kampuni yetu.
Nikumbushe mpendwa mtazamaji wa Global TV, mimi sijawahi kusikia kampuni yoyote kutoka hapa nchini Tanzania ikitengeneza uji tayari. Moja, sijawahi kusikia popote kwamba kutumia uji huu tayari wewe unakuwa mzalendo namba moja kutumia bidhaa inayotengenezwa na Watanzania hapa nchini, ambayo inatengenezwa kwa bidhaa za hapa hapa ndani kwetu. Kwa hiyo kwa kununua uji huu utamsaidia mama mkulima wa mchele kule Iringa na Mbeya kupata biashara yake au kukuza kilimo chake. Mimi ni Kisa Daniel, nikusii sana, endelea kuwafuatilia ndugu zetu hawa Halisi Products kwenye mitandao ya kijamii. Ukienda Instagram kote @HalisiProducts unawapata. Mimi ni Kisa Daniel kwenye upande wa Global TV. Unaweza pia kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter ni Global Habari. Mimi nachukua uji wangu hapa, uji tayari, nitarudi tena kesho.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.